Rayvanny Vanny Boy, boy from Green City, ni mmoja wa wasanii ambao ni wakubwa hapa nchini Tanzania na hapa East Africa. So Rayvanny right now yupo pale nchini Kenya kwa ajili ya maandalizi mbalimbali ya show zake ambazo zinaendelea pale Kenya. Yupo Nairobi na mapokezi yamekuwa ni makubwa kinoma noma. Alishare jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, alikuwa pamoja na mafans kama unavyoona, mafans wengi sana wameweza kumpokea Rayvanny pale Nairobi. So inaonekana ni namna gani ukubwa wa Rayvanny ambapo upo hata nje ya Tanzania, watu wengi wanamfuatilia. As you know, Kenya ni moja ya nchi ambayo inashabikia sana Bongo Flava. Ukizungumzia Bongo Flava imeshateka East Africa nzima, watu wengi sana wanapenda mziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. So Rayvanny ni moja ya A-list wasanii, yani wasanii A-list kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanapendwa sana pale katika kipande cha pale Kenya. So ameamua kufanya music tour katika miji mbalimbali ya nchini Kenya, na nikumbuke kwamba tarehe 16 atakuwa pale pale Nairobi akipiga show moja hivi ambayo itakuwa amazing kweli kweli. So Rayvanny anaingia kwenye rekodi ya wasanii ambao wanafanya show nyingi za nje hapa kutoka hapa nchini Tanzania. So ukimzungumzia Rayvanny utagundua kwamba ni msanii pekee ambaye anawakilisha kinoma noma muziki wa Tanzania katika upande wa kimataifa mpaka sasa. Ukimtoa Diamond Platnumz kwenye kuwakilisha kimataifa, basi anayefuatia atakuwa ni Rayvanny kwa upande wa kuwakilisha game letu la Bongo Flava katika uwanda wa kimataifa. So Rayvanny tutegemee kuona akifanya mambo makubwa sana katika upande wa mziki wa Bongo Flava. Na ukumbuke kwamba Rayvanny ameachia ngoma yake ya inaitwa Angelina akiwa na mkali kutoka pale Ghana ambaye anafahamika kama King Promise, na ngoma inafanya vizuri sana katika majukwaa mbalimbali ya kumuzia mziki na pia katika mitandao ya kijamii nyimbo hiyo inafanya vizuri. So inaonekana namna gani msanii alivyojipata na anazidi kupendwa sana Rayvanny hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Namba za Rayvanny zinazidi kuongezeka. Wengi sana walimbeza Rayvanny kuwa baada ya kujitoa pale Wasafi kuwa ameshaanza kupotea, lakini hapana, ukweli ni kwamba Rayvanny anazidi kuongeza mashabiki, hasa katika mashabiki wa kimataifa anazidi kuongezeka siku hadi siku, japo hapa kibongobongo hatumuoni kama anazidi kutamba kwa sababu nyimbo zake sasa hivi zinakuwa zinapendwa zaidi nje ya Tanzania, maana anaimba sana lugha ya Kiingereza, ndio maana nyimbo zake nyingi zinakuwa zinapendwa kimataifa. Ni kweli kwamba 2023, 2023 24 Rayvanny amekuwa amestruggle sana kupata hit, imekuwa kwake ni ngumu sana. Kila ngoma ambayo ikitoa imekuwa haisikiki sana hapa nchini Tanzania, lakini kwa upande wa kimataifa nyimbo hizo zimeweza kwenda. Kwa mfano ngoma iliyotoa sasa hivi Angelina hii imeweza kupeta sana kitaa cha pande za West Africa kule, nikizungumzia Ghana, Nigeria pamoja na nchi mbalimbali ambazo zinapatikana pale West Africa. Ngoma yake inazidi kufanya vizuri. So tuseme kwamba Rayvanny mwaka wa 2024 amewika zaidi katika upande wa kimataifa, lakini hajawika kwenye upande wa ndani, yani ngoma za ndani za hapa nchini Tanzania hajasikika sana, lakini kwenye upande wa kimataifa amepeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania katika mziki wa Bongo Flava. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ili uweze kutoa maoni yako katika namna gani Rayvanny anavyo play part yake katika game letu la Bongo Flava. Pia unaweza ukalike na pia unaweza ukashare kama ukipendezwa zaidi na video hii. Tukutane next time, next time. Ciao.